Mimi nasema sitaki mkopo unaoongeza matatizo, na sasa hivi tukikopa tunaongeza matatizo, lakini hatuwezi kuacha kukopa kwa sababu wakati mwingine tunakopa kusudi tulipe. Actually sehemu kubwa ya pesa hizi unazikopa alafu unawarudishia, unakopa hivi alafu unawarudishia, zinaitwa deni. Kwa hiyo hii mikopo haitoi faida yake ambayo ingeweza kutoa faida kwa ukamili, kwa sababu unakopa unajengea, unataka kukopa ujengee, ulimie shamba, basi zilime shamba, zilime shamba lionekane. Na usifikiri mtu unaweza kulima shamba bila kwa pesa zako mwenyewe wakati wote. Nani analima shamba kwa pesa zake mwenyewe? Labda Mswahili wa kawaida. Watu mashamba makubwa na business kubwa, watu wanakopa. Ndio dunia ya leo. Unakopa, unafanya business, unalipa, unakopa, unafanya business, unalipa. Na nchi zinakopa, zinalipa. United States wanakopa bwana, itakuwa Tanzania wanakopa. Sasa hilo si jambo la ajabu hata kidogo. Kwa hiyo mimi sisemi ninaposema tuanze upya. Sasa utaanza upya. If you have corrupt government, given corrupt government utafanya nini? You have corrupt government. Lakini I'm saying you have serious government. I'm talking about countries ambazo na serious government that are trying to develop their own countries. But now there is this hemorrhage of debt. So nasema ondoa this hemorrhage of debt. Ondoa hii hemorrhage. So you release, by doing that you are releasing resources which are needed for the development of this country. So remove this hemorrhage and let's start again. Sasa nasema lakini tunarudi kule kule. Some might go. Some might go there. Lakini nasema kwa sasa hivi these countries are supervising, are being supervised by the donor community. Zote hizi. They're now being supervised without faida kubwa sana. Well, let them be supervised again, no? Lakini with resources actually going into development. Because now they're being supervised while the country is being hemorrhaged. So let them be supervised. We can sit down, as the Oxfam papers say, we can sit down and say, let 60% of the money released, go into education. What tutafanya? Tutafanya, let's see. Wote tutaona, na nyinyi mupo, na wote tunazungumza. Let this money go into education. You know, this talk. Everybody now talks about dealing with the problem of poverty. Wote. And I'm glad now, including the World Bank and the IMF, we must address poverty. We must eradicate poverty. No, it's not poverty eradication. It's poverty alleviation. Poverty alleviation. Everybody talks about poverty alleviation. And they talk about, sometimes you shouldn't, money should not go to direct to government. Money should be directed directly to the needy ones, the poor. Fine, nice talk. How do you get money to the poor? The best way of getting money to all the poor is to educate their children. Hakuna namna nyingine, uongo tu. Namna nyingine mtapata tabu tu. Serikali haichukui pesa hivi na inasema maskini njooni, alafu inawapa pesa hivi. Hakuna. Serikali ya wapi inafanya namna hiyo? You see? The best way you can reach the poor, every family of the poor, educate their children, give them a good education, help them with a good education, and then you have helped them. You see? Alafu health, kama vile nilivyokuwa nikisema nyumbani pale, nakwambia watu wanakuja, mzee, nataka kwenda hospitali lakini hela sina. Nilikuwa nyumbani pale siku moja, katoto kamoja kana kifafa, kakaanguka kifafa, kajigonga kichwa hivi kwenye ukuta wa jiwe, kakajigonga, kakaumia sana, kakaenda hospitali. It was the second day ndipo alipotazama, kwa sababu hakuwa na hela. Ni siku ya pili walipokuja kuniambia mzee hana hela. You can't have this. This is terrible, you can't have. Vitoto vinafukuzwa shule. Sasa tuvisomeshe tu. Tuvisomeshe. And I'm not now an advocate. I've stopped being an advocate of free education. Hatuwezi. We can't give free education. Kwa sababu why? There is no need to give free education. Kwa sababu kuna majitu sasa siku hizi yanaweza kuwalipia watoto wao. Tanzania has millionaires now. Hatuwezi kumlipia kila mtu. So kuna watu wenye uwezo hapa kulipia watoto wao, watalipa.
So let them pay. Lakini the vast majority of our people bado hawawezi kulipa. Sasa tuwalipie. And these resources should be going into them. So tunaweza tukakaa hawa World Bank na IMF na donor community wanaosema put more money into education. Okay, release this money and it will go in education. Tutakaa pamoja na kusi how much is going in education and to make quite sure that it does go into education. Sasa hii inatosha. Sasa kama baadaye tena yatatokea visa vya nchi, hatuwezi kusema baada ya hapa sasa no poor country will ever be an indebted, highly indebted country. No, nobody can make that promise. Nani anasema? The law of bankruptcy would ingefutwa kabisa katika nini? Hii bankruptcy inaendelea. Bahati mbaya nchi hazina, are not subject to the law of bankruptcy. Actually it would be very good kama nchi ingekuwa subject to law of bankruptcy. Labda zingefutiwa madeni haya, unafuta. Lakini sasa hivi hatuwezi kufanya. So tuanze upya, tuanze upya. Give these countries a chance, and they're all reforming. All these countries are reforming. They're doing all the right things that the World Bank, the IMF, and the donor community in general are saying do. They're doing this thing. Kasoro moja kubwa. Resources are not going in. They're being hemorrhaged. Stop the hemorrhage. And work with them to see that money is being spent properly, which they are doing now. But spent properly being mean lipa deni. La kwanza kabisa lipa deni.